Lakini pamoja na kazi nzuri ambazo zinafanyika ndani ya wizara hii, baadhi ya mambo yanatia dosari, hata ule uzuri wa mambo makubwa ambao umefanyika unakuwa hauleti ladha. Jambo hilo ni migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila maeneo ndani ya taifa hili huwezi kukosa migogoro sugu ya ardhi. Pamoja na kwamba kamati zinaundwa, pamoja na kamati mbalimbali, lakini huwa migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili inachukua muda mrefu na hamna suluhu wala huoni kama kuna mwanga wa kuleta suluhu kwenye migogoro hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano nichukue mfano wa mgogoro mmoja ambao nadhani ni mgogoro kongwe ndani ya taifa hili. Ni GN 28 ya kule kwetu Mbarali. Huu mgogoro tangu mimi niko binti, sasa hivi naelekea utu uzima, mgogoro huu bado na hatuelewi hata nini hatima yake. Na kwa masikitiko makubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kamati ya waheshimiwa mawaziri 8 imefika Mbeya mara mbili, na wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu mno, wakijua kwamba sasa ile neema iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais, kujua ni vijiji gani vitarasimishwa virudi kwa wananchi au vibaki kwenye hifadhi vitatajwa. Mbeya kamati hii imekuja mara mbili. Mara ya kwanza walivyofika wameishia Mbeya mjini, wakasema tutarudi tena. Wamefika mara ya pili mwezi uliopita, hakuna majibu. Wamesema sasa hivi tunaliachia mkoa, watakuja kupitia upya. Kwa kweli inatia uchungu. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika kule Mbarali, kule nyumbani kwetu Mbarali, leo hii ukifika, muulize hata mtoto wa miaka 5, matatizo, nitajie matatizo matatu ya wilaya hii, atakwambia la kwanza ardhi, la pili ardhi, la tatu ardhi. Atasahau hata shida za maji wala barabara. Ni kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Maeneo haya, mgogoro huu, tumepoteza ndugu zetu, wanawake wamepoteza waume zao, watoto wamepoteza baba zao kupitia mgogoro huu, watu wanapoteza maisha. Alikuja siku moja mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mbarali, Mzee Mtega, alileta taarifa humu ndani, taarifa binafsi. Waheshimiwa wabunge walitokwa na machozi jinsi unyama unaofanyika kisa mgogoro huu. Inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro takriban miaka 15, kila siku wananchi hawajui hatima yao. Alafu wananchi wa Mbarali sio mara yao ya kwanza kuhamishwa. Wananchi wa Mbarali walihamishwa, vijiji 10 vilishahamishwa na watu hawapo maeneo hayo waovu. Lakini sasa hivi ngoja nikutajie Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo kwa mfano Msangaji, maeneo ya Upagama, maeneo ya Ukwaheri, Idunda, Ikoga, Kapunga, huku kote watu walishaondoka. Na tafiti zilizoonyeshwa maeneo haya kwamba wakibaki watu maeneo haya wataathiri nini mto Ruaha, na maeneo haya hamna watu, sehemu 10 watu waliondoka. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya watu kuondoka maeneo hayo, walikubaliana kati ya mamlaka zilizokuwepo na wananchi, na watu waliondoka bila mtutu, wakaambiwa na wakaelewa. Baadaye wakakubaliana mipaka. Imekuja kutoka tangazo la GN 28, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuja hata lile eneo ambalo hao wananchi walihamishiwa Luhanga, na kwenye kukaonekana tena kuko ndani ya hifadhi, vijiji 33 vingine viko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wana Mbarali hatima yetu ni nini? Kwa kweli tunaumia, kila siku tunafanya misiba. Kweli serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ishindwe kufanya maamuzi kwenye jambo hili ambalo linatesa watu hivi? Si sawa. Wamekuja waheshimiwa wabunge mbalimbali humu ndani, kila siku GN 28, kila siku linaongelewa, taarifa zinaletwa, lakini hamna. Yaani tunachukulia rahisi tu. Si sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano sasa, tunaamini kabisa waheshimiwa viongozi wetu wa juu ambao ni waheshimiwa marais huwa wanakuwa ndio wamiliki wa ardhi kwa niaba ya wananchi. Na kwenye hili tayari kuna matamko mbalimbali ya viongozi wetu ambayo yametolewa kwa kuambia, ngoja nianze kwanza kwa kunukuu. Februari 2015 Aliyekuwa waziri wa maliasili Lazaro Nyalandu alifika Mbarali, alitumwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, alisema haya yafuatayo, na nukuu: Mheshimiwa Rais wetu ameridhia baada ya wananchi wa kata hizo zilizoondolewa, hakuna mwananchi yoyote atakayeondolewa katika vijiji vilivyoenea. Kwa hiyo wananchi, endeleeni na shughuli zenu za maendeleo. Akaendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaagiza viongozi wa mkoa wa Mbeya, Njombe na Iringa muanze kuchukua hatua za haraka za kurekebisha tangazo hilo lililoleta mabadiliko ya mipaka ya eneo hili kwa ajili ya kupeleka bungeni kwa ajili ya kubadili sheria hiyo. Mwisho wa kunukuu. Tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 2018, hayati Rais wa awamu ya 4, awamu ya 4, ya tano, yes, ya tano samahani, aliagiza makatibu 11 waende Mbarali wakiongozwa na katibu mkuu aliyekuwa ofisi ya waziri mkuu mambo ya sera na uratibu, Profesa Faustin Kazomora. Huyu ndo alikuwa kiongozi wa kamati hiyo. Walikaa Mbarali kwa siku hizo tatu, tarehe 4 mpaka tarehe 6, kushughulikia swala hilo. Baada ya hapo Januari 2019 tarehe 15, naomba ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ambaye ndio alikuwa garanta wa land hii hapa. Anasema vijiji vyote vilivyobainishwa vipo ndani ya hifadhi visiondolewe. Ninaagiza mamlaka husika zianze kufanya mchakato wa kuvirasimisha vijiji hivyo. Natoa mwezi mmoja mchakato wa kuanza mabadiliko ya sheria ili yapelekwe bungeni. Tarehe hiyo hiyo ndio aliyoteua kamati ya kwanza ya mawaziri 8, hao wabunge wa mawaziri 8 kushughulikia migogoro hii na migogoro mingine ambayo haijapata ufumbuzi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulitarajia baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais hii, kazi ya kwanza ya kamati pamoja na migogoro mingine ambayo iko maeneo mengine, kazi ya kamati kwa Mbarali ilishatolewa maelekezo na maeneo ambayo ni hatarishi watu walishaondoka. Kuna shida gani Mbarali? Kuna shida gani Mbarali? Mheshimiwa